Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Nitaka kusema kwanza, nianze kwa kuwashukuru sana kwa namna ambavyo mmekuwa bega kwa bega na sisi katika kuhabarisha umma juu ya mambo mengi mema yanayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Wanahabari wote kuanzia magazeti, TV, online TV, mabloga mlioko na YouTube zenu, watu wa Twitter, Instagram, Facebook na maeneo mengine yote ya uhabarishaji. Kwa niaba ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, tunawashukuru sana. Lakini la pili, nawashukuru sana kwa utulivu wenu na imani. Vikao vya huko nyuma vikiendelea, huku mbele tunashindwa kufanya kazi vizuri. Sambamba na hilo, tunaungana na Watanzania wote kuendelea kutoa pole kwa misiba tuliipata kama taifa kwa kipindi takriban cha mwezi mmoja uliopita. Tulipoteza waziri mkuu wetu mstaafu Mheshimiwa Ngoyai Edward Lowassa, lakini pia tukampoteza mwenyekiti wetu wa mkoa wa Tabora na mjumbe wa kamati kuu wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia wiki iliyopita nyinyi wenyewe wa Tanzania wote ni mashahidi, tumempoteza mzee wetu, baba yetu, mwalimu wetu na rais mstaafu na mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi awamu ya pili, Mzee Ali Hassan Mwinyi. Tunaungana na mwenyekiti wetu wa chama na rais wetu katika kipindi ambacho tunaendelea cha maombolezo aliyotangaza siku 7, lakini pia tunaungana na familia na Watanzania wote kwa kumwomba Mungu azipumzishe roho za ndugu zetu mahala pema peponi na kuwapa familia uvumilivu kwenye kipindi hiki kigumu cha majonzi. Nafahamu majonzi ya mzee wetu Ngoyai Edward Lowassa hayawezi kuwa yameisha, lakini pia kwa mzee wetu Mwakasuvi, mwenyekiti wetu wa mkoa wa Tabora, na kwa wanatabora wote, lakini pia kwa mpendo wetu mzee wetu, tuombe Mungu azidi kuwapa subira familia, lakini pia kama taifa tuendelee kushikamana na kumwomba Mwenyezi Mungu ili wakati na nyakati atakapotuita basi na sisi tukawa hadithi njema kwa wale watakaokuwa wanatusimulia. Jambo la tatu, ningeomba sasa mtulie na imani tumeshakaa vizuri eti. Jambo la tatu, nimeona ni vyema tumetoka ziara na ziara tulisitisha kutokana na msiba wa kiongozi wetu mstaafu, waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, na tulikuwa tumebakiza mikoa miwili, na kwa plani tuliyokuwa nayo tulitegemea kuwa tumekamilisha mikoa yote ya Tanzania bara kabla mwezi wa tatu kufika. Kwa sasa hapa tulipo tumetembea mikoa 23 na tumefanikiwa kukanyaga zaidi ya kilomita 11,000 katika ukanda wetu wa Tanzania bara na mikutano zaidi ya 247 sambamba na kero au na changamoto tulizokutana nazo sio chini ya changamoto 2,000. Yako mambo makubwa matatu tuliyoyabaini kwenye ziara na ambapo sasa tunaendelea na ukamilishaji wa ripoti tuweze kumkabidhi Daktari Emmanuel Nchimbi, katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi, na mwenyekiti wetu wa chama Daktari Samia na wajumbe wote wa kamati kuu wapate kuona hali ya kisiasa na utendaji kazi wa serikali katika kuwahudumia wananchi kwenye maeneo yote tuliyotembelea ya mikoa 23. Wakati tunaendelea kukamilisha, yako mambo ambayo tuliyaona na tukayatolea maelekezo. Yako yaliyotatuliwa papo kwa papo, yako tuliyoyaombea au tuliyoyatolea maelekezo yakawekewa utaratibu, na yako ambayo tumeyabeba ili tuone mifumo yetu namna gani inaweza kuboreshwa kwa mujibu wa ilani yetu, ule ukurasa wa 160 unapoongelea utawala bora, utawala wa sheria na upatikanaji wa haki, kwa sababu yote tunayofanya yako ndani ya ilani ya chama chetu, na ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba wananchi wanapata majibu ya changamoto zao. Kwa la kwanza tulilolibaini ni kwamba kwa kiwango kikubwa dhuluma imekisiri. Mioyo ya Watanzania wengi wameumizwa na dhuluma, na dhuluma hii imegawanyika kwenye maeneo mengi au imegawanyika kwenye sekta nyingi, na kama chama tawala tunao wajibu wa kuweka mkazo kwa kuisimamia na kuielekeza serikali ili pambane na dhuluma inayowatesa na kuwakandamiza wananchi, hasa walio wanyonge kwa kiwango kikubwa. Na dhuluma hii kama nilivyosema imegawanyika kwenye maeneo mengi. Iko dhuluma kubwa sana katika sekta ya ardhi. Huko pamekisiri kilio cha watu kunyang'anywa maeneo yao na walio na haki na wenye nguvu ya fedha kimetawala. Kilio cha watu kupewa nyaraka au hati feki kimetawala. Na katika eneo hili tulitoa maelekezo mahususi kama mtakumbuka, tarehe 19 wakati tunaanza ziara yetu katika mkoa wa Dar es Salaam kwenye mkutano wetu wa Bunju.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Na kwa kweli wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kama idara ya Itikadi, Uenezi na Mafunzo tunatiwa moyo na jitihada zinazofanywa na waziri wetu wa Ardhi, Nyumba na Makazi, ndugu yetu Jerry Silaa. Tulimwelekeza aende katika mkutano tuliofanya sisi pale Bunju kwamba aende akae na wananchi na aweke utamaduni wa kuhangaika na migogoro. Na mtakumbuka hata tulipoanza ziara yetu ya kwanza pale Dodoma tulimwelekeza na alifanya hivyo hivyo.
Amekuwa akifanya kazi hii usiku na mchana, na kwa kweli tunaona jitihada zake na utiifu wake kwa chama. Rai yetu ni kwamba waendelee kuifanya kazi hiyo, na wale wote waliodhulumu na kunyang'anya haki za wananchi wasisite, wachukue hatua hata kama zina maumivu, lakini ziwe fundisho ili kumlinda mnyonge na maskini wa taifa hili asikandamizwe na watu wenye pesa na wenye mitandao mikubwa ya kujuana na watu wanaweza kuwalinda. Lakini sambamba na hilo, tumemwambia waziri wa ardhi, nyumba na makazi, hawa watu wote wanaotapeli ardhi za watu hawafanyi peke yao, wanayo mitandao mikubwa inaowalinda. Kwa sababu si pesa tu, lazima uwe na pesa, lakini pia una watu wanaopokea pesa zao unapotaka kudhulumu haki ya watu. Kwa pia tunamsihi na kumwelekeza afanye mapitio ya watendaji wa sekta ya ardhi au ya wizara ya ardhi, wale wote wanaobainika kuwa ni sehemu ya wanamitandao wa kudhulumu haki na mali za wananchi, hasa wanyonge na maskini, bila kusita nao wachukuliwe hatua. Kama mtu amepewa hati juu ya hati, waliotoa hati wako wapi? Wamechukuliwa hatua gani? Tunachotamani kuona kama chama ni kwamba kila mtu anafanya kazi yake pasipo kumwonea mtu mwingine, kama ambavyo katiba yetu katika sura ya kwanza ya utangulizi ile ibara ya 3 imetoa mwongozo namna gani bora ya kushughulika na shabaha iliyowekwa pale na waasisi wetu katika kuunda chama hiki cha Mapinduzi wakati wanaunganisha tano SP ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kinakuwa chama cha kutetea na kupigania haki na kutokomeza kila aina ya dhuluma na unyanyasaji kati ya mtu na mtu au taasisi na mtu au taasisi na taasisi. Na wazee wakaweka malengo mapana zaidi ya kuungana na wana mapinduzi wote duniani kuhakikisha kwamba haki inakuwa ndio msingi wa utawala. Kwa katika ile eneo ambayo si kwenye ziara yetu tumepita, tumeona ya kwamba waziri wetu wa ardhi, nyumba na makazi, kazi anayoifanya inabidi iungwe mkono na wafanyakazi wote na wale ambao wamekuwa chanzo cha hiyo migogoro, nao wachukuliwe hatua za kinidhamu kwa mujibu wa utaratibu wa kiutumishi. Kuhama tu sio tatizo, sio jawabu. Tumeenda kwa mfano pale Iringa, tumemkuta mtu mmoja alimaarufu kama Shirima na wenzake wamekaa zaidi ya miaka 14, 16, wengine wamekaa miaka 20. Mtendaji anapokaa kwa muda mrefu kiasi hicho, na wakati taratibu za kiutumishi zinataka akae isizidi miaka 4, hawa watu wanajenga mitandao, na hata tulipomsimamisha kwenye mikutano yetu, kila mmoja alilia naye na kuonyesha jinsi gani ambavyo hawatendei haki. Kwa hiyo katika pointi yetu ya pili ni kwamba kila mtendaji katika sekta ya ardhi, katika wizara ya ardhi, ambaye amekuwa sehemu ya mtandao wa kudhulumu na kuonea wananchi, lazima hatua dhidi yake zichukuliwe. Mmeona waziri wetu anavyohangaika. Kwa mfano wale watu wanaowataja wote kwamba wana mitandao, wale watu hawezi kuwa na mitandao wao peke yao, maanake hata ardhi wapo watu wao wanaoshirikiana nao. Sasa ili kuweka discipline na matokeo yale ambayo Daktari Samia anayotaka kumhudumia kila mtu kwa haki, lazima pia watumishi wabainishwe na hatua stahiki zichukuliwe. Sambamba na hilo, sheria yetu ya ardhi Imeweka bayana. Lakini pia tuna mabaraza ya kata ya ardhi. Kwa pale ambapo waziri wa ardhi, nyumba na makazi ataona inafaa kwa mamlaka yake kuleta mabadiliko chanya ya kumsaidia kufanya kazi na kuboresha utendaji wa Wizara ya Ardhi, chama kiko pamoja naye na kitamuunga mkono ili tufike hatua taifa letu liondokane na kilio na migogoro mikubwa inayoumiza wananchi inayotokana na sekta hii. Na Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha nyingi sana kwa ajili ya kupima na kuhakikisha tunakuwa na matumizi bora ya ardhi ili tuweze kuondoa pia migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Sambamba na hilo, kati ya taasisi za hifadhi zilizoko chini ya wizara yetu ya maliasili, kati ya tawala za serikali chini ya wizara ya Local Government wanaohusika na mipaka ya vijiji, vitongoji na mitaa, lakini pia na kuweza kuyalinda maeneo ya wazi yaliyoweza kuainishwa katika sheria yetu kwa ajili ya matumizi ya umma. Ndugu zanguni, nimesema hili eneo kwa sababu ni eneo nyinyi nyote mliokuwa kwenye ziara na Watanzania wote mliliona. Hata tumefika mahala tumekuta watu wamepigwa mapanga kwa sababu ya migogoro ya ardhi. Tumefika mahala tumekuta watu wamechomewa nyumba kwa sababu ya migogoro ya ardhi. Kwa ni wizara muhimu na nyeti yenye kuleta taswira chanya, tukiendelea kuunganisha nguvu ya kumtetea na kumlinda hasa yule ambaye ametambulika kisheria na amewekewa utaratibu wa kulindiwa haki zake. Lakini katika eneo la pili ambalo tumeliona pia ni mwendelezo tu wa dhuluma. Ziko dhuluma nyingi za kibiashara, ziko dhuluma nyingi ambazo zimefanyika ya kati ya mtu na mtu, na kwa lugha nyepesi ni kwamba watu kujipatia mali kwa njia za udanganyifu, nalo limechukua nafasi kubwa sana kwenye ziara yetu, na hili kwa kweli tutaendelea kuomba mamlaka husika, hasa viongozi wa kiserikali, kwa sehemu ya suluhishi, kwa sababu haya mambo mengine mnapoaminiana, maana yake ni mazingira mtu anayatengeneza ya kuaminika. Nikuta kesi moja sehemu moja, miongoni mwa kesi nyingi, amewaamini watu akaanza kuwapa mzigo, mfanya biashara anauza, wanachukua, wanamlipa, wanachukua, wanamlipa, wanachukua, wanamlipa, afu baada ya pale ikapotea yule mtu. Anaanza kufuatilia, anaambiwa haya, hela yako tunaitambua, deni lako tunaitambua, deni lako tunaitambua. Mwisho wa siku hata zile nyaraka alizokuwa nazo zinaweza kumsaidia kupata ushahidi wa kwamba aliwauzia, nafikiri kwa ni pale Njombe, amewauzia, wakamuomba basi tunaomba nyaraka zako tukuandalie malipo. Alivyowapa zile nyaraka wakapotea na nyaraka. Sasa hana nyaraka na wale watu wameshachukua ule mzigo si miaka mingapi. Nyinyi wenyewe mashahidi, tumeenda Songea tumekuta kesi ya wananchi wanadai zaidi ya bilioni 7. Wameuza mahindi. Mtu kanunua mahindi kawalipa, kanunua mahindi kawalipa, baada ya pale kapotea. Wanahangaika wampate wapi, na ni wananchi wengi, idadi inazidi hata watu 10,000. Kwa hizo kesi pia zipo, na sisi mngepata muda, ndugu zangu waandishi wa habari, ningeomba sana kwa unyenyekevu mkubwa, chukueni ilani yetu hii, ilani 2020-25,
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
mwende kwenye ukurasa wa 160. 160 kuanzia 161, ile sura ya 6, utaona utawala bora, utawala wa sheria na madaraka ya wananchi. Mkisoma hapa mtapata kila kitu, kwa sababu wakati mwingine wanasema huyu Makonda anafanya kwa mamri ya nani, mbona anafanya kila kitu? Tujisomee tu kitabu hiki, kwa sababu huu ndio mkataba tulioingia kati ya wananchi na Chama cha Mapinduzi, na sisi mlipotupa ridhaa tukaunda serikali. Kwa hiyo mengi tunayoyafanya yamejikita hapa. Mtaona mpaka miundo ya mahakama na ahadi ya Chama cha Mapinduzi ya kuhakikisha inaboresha na kubadilisha, kuuisha, kutengeneza sheria ili kuhakikisha kuna utawala bora, utawala wa sheria sambamba na kutatua kero za wananchi. Lakini jambo la tatu, watu wanasikilizwa kero zao. Tatizo tulilonalo sio kusikiliza kero za wananchi. Tatizo tulilonalo ni viongozi kutokutatua kero za wananchi. Kusikiliza sio tatizo. Tatizo tulilonalo ni kutokutatua kero za wananchi. Na ndio maana kila ukienda mahala utaambiwa ya kwamba nilienda kwa fulani, nilienda kwa fulani, nilienda kwa fulani. Wananchi wamejikuta wana idadi ya watu au wana idadi ya viongozi waliowapelekea kero zao, lakini viongozi hao hawakuwahi kutatua kero zao, jambo ambalo limetufanya kwa kweli tumejikuta tuna mambo mengi hapa penyewe makao makuu Lumumba, Dodoma. Ofisi yetu inapokea watu wengi sana kwa siku, wanafika 100 mpaka 200, na wote ukiwasikiliza anakuambia nimeenda kwa fulani, nimeenda, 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 amesema nini? Hakuna jibu alilopata. Kwa maelekezo ya chama, kila aliye na nafasi, kila aliye na nafasi ana wajibu wa kutatua changamoto aliyopelekewa na mwananchi, na afahamu ile ofisi sio yake, ni ya umma. Kutokutatua changamoto za wananchi ni kuendelea kulimbikiza matatizo na kuwafanya wananchi wachukie serikali yao au chama chao, wakati wewe ni mwakilishi katika nafasi hiyo. Na ndio maana siku zote nasema, fikiria kwenye hiyo ofisi Daktari Samia angekuwekea kamera kukuangalia muda unaokaa ofisini, namna unavyowasikiliza wananchi, mambo unayoyatatua katika hilo eneo. Na ndio maana tumemwandikia waziri wetu wa nyumba na makazi ya kwamba ifike hatua hata maafisa ardhi wapime wametatua migogoro mingapi kwa muda gani, lakini pia wanakuwa proactive kwa kiwango gani. Sio unamkuta mtu yuko pale kwenye sekta ya ardhi ndio afisa ardhi ndio kamishna, hashughuliki na jambo lolote lile, hana utatuzi wa jambo lolote lile. Na ukimkuta anakimbizana na faili, ni ile faili ambalo ameahidiwa commission kwamba ukifanya ile jambo likitoka hii document nikipata tu hati yangu na percent yako. Hatutaki kwa sababu tunawafahamu. Tusitatue changamoto za wananchi kwa sababu tumeletewa na watu tunaowajua au na watu tunaowaheshimu na kuwaogopa au na wakubwa zetu, bali tutatue changamoto za wananchi kwa sababu wana haki ndani ya taifa lao kupata huduma ndani ya serikali yao ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, tumebaini pia kuna swala la ukatili, ukatili wa watoto, ukatili wa kina mama na unyanyasaji katika maeneo kadha wa kadha. Nalo hilo tunawekea utaratibu ili tuweze kulifanyia kazi. Lakini kwa kifupi, ziara yetu imekuwa na mafanikio makubwa, jambo ambalo nataka niwashukuru wananchi wote wa mikoa 23 tulikopita, kuanzia Kagera uende na ukanda wote mpaka Mara, uje kote Pwani, Dar es Salaam, Kilimanjaro, Tanga ile Arusha, kote kwenda mpaka Manyara, Singida, Tabora, Shinyanga, Simiyu, Kigoma yenyewe, Rukwa, Katavi, Songwe, uje mpaka Mbeya, kote tukopita, Iringa, Njombe, Ruvuma, huko kote huko tunawashukuru sana wananchi kwanza kwa kujitokeza kwa wingi kwenye mikutano yetu, na hakuna namna yoyote ile unaweza kaelezea zaidi ya upendo na imani mlionayo kwa Daktari Samia Suluhu Hassan na matumaini yenu kwa chama chenu ya kwamba mkienda Chama cha Mapinduzi mkapeleka jambo lenu mtapata majibu. Lakini la pili, nawashukuru sana wenye viti wa mikoa wa Chama cha Mapinduzi mikoa yote tuliyopita, tukianza na Dar es Salaam yetu hapa tulipoanzia kwa mzee wetu Kimbisa pale, ukienda kote kwa Mheshimiwa Martha Mlata pale Singida, kote hata kwa marehemu mzee wetu pale Tabora, Shinyanga, Simiyu, Mara, kwa kweli Mwanza yenyewe tunawashukuru sana. Geita, Kagera, Kigoma yenyewe, Mbeya huko, Rukwa, Katavi, kwa kila mzee Odo kule Ruvuma. Ninawashukuru sana wenye viti wa mikoa, tunawashukuru sana waneki wa mikoa yote, kamati zote za siasa. Sambamba na hilo, wanachama na viongozi wa jumuiya zote, jumuiya ya wazazi, jumuiya ya vijana, jumuiya ya UWT, kwa namna ambavyo tumeshirikiana kwa pamoja kuifanya kazi ya chama ndani ya chama na kazi ya chama nje ya chama, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani wa chama chetu cha Mapinduzi. Bila nyinyi viongozi wangu wa chama hakuna jambo tungefanya. Heshima hii mliotupa ni kwa upendeleo mkubwa wa heshima tuliopewa na Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa chama, na matumaini ya wananchi wao dhidi ya serikali. Wanasema asiyeshukuru basi astahili kupewa hata kingine. Lakini pia niwape pole ndugu zangu tuliopata nao ajali katika mkoa wa Mtwara, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu alitunusuru na ile ajali, na watu wote walioenda hospitali kwa taarifa nilizonazo wametoka na wanaendelea vizuri. Kwa kwetu pia tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi kwa namna ambavyo ametusafirisha katika mikoa yote hiyo kilomita 11,000. Haikuwa jambo la rahisi, lakini katulinda kwenye afya, kwenye maombi yaliyofanywa na viongozi na watumishi wa Mungu na Watanzania wote wenye mapenzi mema. Lakini pia bila kuwa mchoyo wa fadhila, nimeamua kutumia hadhara hii kuwashukuru pia viongozi wa dini. Sisi wote hapa tunaamini katika Mungu, lakini Makonda naye anaamini zaidi katika mkono wa Mungu. Kwa pasipokuwa na Mungu tusingeweza kuyafanya. Tunamshukuru Mungu, tunawashukuru na watumishi wake kwa kuendelea kutukumbuka kwenye maombi. Wako waliofunga, wako walioomba usiku na mchana, na wako waliosafiri na sisi katika maombi na kuhakikisha kwamba tunafanya kazi tuliyotumwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuwatumikia wananchi kupitia chama chao. Kwa sababu nimeamua kutoa shukrani, sitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru au nisipowashukuru viongozi wa kimila, wazee. Nyinyi mashahidi, tumekula uchifu kweli kweli. Rafiki yangu mmoja, kiongozi mmoja akanipigia simu sasa wewe kila mahala unaenda unapewa uchifu, hayo mambo si yatagongana? Nikamwambia hawezi kugongana kwa sababu aliyetoa kibali ni Mungu.
Kwa wazee na machifu wote kote tulikopita, tunawashukuru sana kwa upendo wenu, ikiwa ni baraka zenu na kwa tamaduni zetu na mila zetu mlitupa heshima kubwa. Mwisho sio kwa umuhimu, tunamshukuru sana mtendaji mkuu wetu na katibu mkuu wetu wa chama Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi kwa kuendelea kuwa bega na bega na sisi tangu tunatoka mpaka tunarudi na kufuatilia kila kazi tulikuwa tunaifanya. Ukiwa na kiongozi wa namna hii inakuwa ni faraja. Anajua kijana wake yuko wapi, anafanya nini, anaendeleaje, ameamkaje. Ana majukumu mengi, angeweza kubaki kusubiri taarifa, lakini alihakikisha kwamba anatutia moyo, anakuwa na sisi na hatimaye tukapata mafanikio makubwa. Ndugu zanguni, nimesema kwa sababu hii season 1 episode 3 imeisha. Na mwaka huu idara yetu Itikadi, Uenezi na Mafunzo tuna season 5. Kwa hiyo tunaingia kwenye season 2, ina episode zake za kutosha. Tutaingia kwenye season 3, tutaenda kwenye season 4, na kuanzia kwenye mwezi wa 8 hivi tutakuwa kwenye season 5. Alafu ngoma inakuwa imelala 2024, tutasubiri 2025. Baada ya kusema haya kwa utaratibu mkubwa kabisa, yani sikutaka kwenda kwenye detail kwa sababu yako mambo mengi, lakini nimalizie kwa kusema nyinyi wenyewe ni mashahidi, mmeona namna ambavyo wizara zinaendelea kufanya kazi na kuongeza spidi ya kuwahudumia wananchi. Hata hapa Dar es Salaam nyinyi wenyewe ni mashahidi jinsi ambavyo wizara yetu ya Ardhi, Nyumba na Makazi inavyoendelea kufanya kazi. Hayo yote ni maelekezo ya mwenyekiti wetu wa
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
chama Daktari Samia Suluhu Hassan na mipango iliyojiwekea serikali kupitia wizara na bajeti zake na msukumo wa ziara yetu tulikokuwa tunapita. Tumeona wizara yetu ya maji inavyopambana, tumeona wizara yetu ya nishati inavyohangaika kwenye upande wa kuhakikisha tunakuwa na umeme unaotosha. Tumeona wizara yetu ya ujenzi, hata jana tumeona ndugu zetu waziri wetu wa ujenzi Mheshimiwa Bashungwa yuko site kule akipambana kwenye barabara, na hatimaye Watanzania wote wamepata faraja kuona serikali yao iko kazini. Kwa kumalizia, tunawasihi na kuwataka watendaji wote kokote kule waliko wajue wanao wajibu wa kufanya kazi usiku na mchana. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama alifika hatua kusema yeye halali, wewe unalala vipi? Na mimi nawaambiaga siku zote, anayekupa mshahara ndio anapanga hata mke wa kuoa. Kuna watu wanatabasamu hapo. Anayekulipa mshahara ndio anakuchagulia hata nguo ya kuvaa. Aliyekupa mshahara ndio anapanga hata gari na nyumba na mtaa unaoishi. Kwa Daktari Samia, rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama, kwa kukulipa wewe mshahara, jua hata hiyo nguo uliyovaa, hata simu unayotumia, hata nyumba unaokaa ni mchango wake. Kwa kama uliteuliwa ukapata bahati ya kuishi kwenye nyumba ya serikali, ukatembelea gari la serikali, maana yake ni nini? Kakuongezea na kukuboreshea mazingira bora ili wewe ufanye kazi ya wananchi bila kubugudhiwa na mahitaji yako binafsi. Maanake umepewa gari, umepewa driver, umepewa mafuta, umepewa nyumba, umepewa na ulinzi. Kwa mtu anayefanya biashara, maanake gari ananunua mwenyewe, driver anamlipa mshahara mwenyewe, mafuta anaweka ya kwake, ikiharibika spare anatengeneza yeye. Lakini wewe kakupa hivyo vyote.
ili kuhakikisha kwamba unafanya kazi ya kuwatumikia wananchi. Chama hakitasita wala kuona aibu kukutaja hadharani, ewe mtumishi unashindwa kufanya kazi yako vizuri na kuchonganisha kati ya serikali na wananchi wake. Jamani, kipengele hiki kimeisha. Kuna swali katika hili eneo? So baada hapo na habari moja nzito ndio iliyotuleta leo kubwa zaidi, tunamalizia. Kama hakuna swali nihamie kwenye habari yangu ya mwisho.
Mimi naitwa Lois Joseph, mwandishi wa PMTV. Umetuelezea ziara yako ilihusiana na nini na vitu gani ulipokea, na tunakupongeza kwa hatua hiyo. Hello. Tunataka kujua mheshimiwa, ni kiasi gani sasa, ni kwa kiwango gani umeweka njia madhubuti za kuhakikisha yale yote uliyoyapokea kama kero kwa wananchi yatatatuliwa, kwa sababu umetueleza na umetoa wito kwa hasa kwa upande wa Wizara ya Ardhi. Je, kwa upande wa mambo mengine, kwa sababu ni wizara nyingi pale zimegusiwa, tutajithibitishia vipi kwamba na wewe hautapokea tu malalamiko kama watu wengine walivyopokea na yatatatuliwa?
Jamani, huu mwezi ni mwezi wa ngapi huu? Wa tatu eh? Huu mwezi wa kina mama. Hebu tuwape upendeleo wa kina mama kwanza. Kuna mwanamama mwingine? Hakuna eh? Haya, nimekuona hapo ndugu yangu.
Mimi naitwa Emmanuel Mwakapotela, mtangazaji wa Baragumu kutoka Channel 10 TV Dar es Salaam. Kwanza niungane nikupe pongezi kwa kazi kubwa ambayo unaifanya kwa ajili ya wananchi wa Tanzania. Naamini kwamba Watanzania wanatamani kuona kina Makonda wengi ambao wanafanya kazi, lakini katika mfumo wetu wa nchi uko vizuri kabisa katika nafasi ya uongozi kuanzia taifa, mkoa mpaka wilaya. Na wewe umekiri kwamba ni kweli kuna baadhi ya watumishi ambao wanashindwa kutekeleza majukumu yao, na hili swala la watumishi kutoshindwa kutekeleza majukumu yao sio la leo wala jana. Sasa na chama kina nguvu, chama ndio kimeingia mkataba na wananchi, na mtumishi anaposhindwa kutekeleza majukumu yake ni kama kuchonganisha kati ya chama pamoja na wananchi. Lakini si tu kutoa wito, tungetamani kufahamu kwamba chama kinatoa maelekezo gani kwa serikali kuhakikisha kwamba kinawachukulia hatua watumishi wote wa serikali ambao wanashindwa kutimiza majukumu yao kwa ajili ya kuwahudumia wananchi, kwa sababu katika baadhi ya maeneo siku tunayotangulia kuna sehemu tulienda wakati huo unakuja, kuna baadhi wanadii kuambia baadhi hata wananchi kwamba hayo msiyazungumze kwa sababu anakuja. Kwa sababu gani? Unatimiza majukumu yako. Kwa hiyo tunatamani kuona watumishi ambao wanatimiza majukumu yao, si kwa sababu Paul Makonda anaenda katika eneo husika. Tunatamani iwe ni utamaduni wa kila siku. Kwa hiyo tunatamani kuwa na viongozi kama hao. Tunataka tufahamu kwamba chama sasa kinatoa maelekezo gani kwa serikali. Asante.
Aha, mwingine watatu hapa afu tujibu.
Naam, kwa majina naitwa Ali Thabit, nipo kwenye
Mngesaidia mlango mkiufunga AC inafanya kazi vizuri. Mkiacha tena mlango wazi.
Naam, kwa majina naitwa Ali Thabit, nipo kwenye Mbudiko Blog. Kwanza mimi nakupongeza Mheshimiwa Mwenezi kwa kazi kubwa ambayo umeweza kuifanya. Mimi nataka tu nifahamu kitu kimoja katika hii masuala ya ukatili wa watoto na wakina mama, na sasa hivi tupo katika masuala ya ukatili wa watoto na kina mama. Je, ni ukatili gani ambao umeweza kukithiri katika watoto na kina mama, lakini pia kama Chama cha Mapinduzi, nini mikakati katika kutokomeza masuala kama haya? Na swali jingine la mwisho, mimi tu nitaka nifahamu unapoenda kupokea kero kuna kuwaga na Na watu wanajitokeza kwa wingi. Je, mifumo ya kupokea kero zinazowasilishwa na makundi maalum ya watu wenye ulemavu upoje na mwitikio wake ulikuwaje katika mikutano yako? Asante.
Asante. Kuna mmoja nimeona kule nyuma kule.
Asante mwenezi.
Atwende chap chap ili.
Kwa jina naitwa George Alphonse kutoka Tanzania Yetu gazeti na Habari Blog. Kwanza nipongeze kwa ziara ya kutatua kero. Tumeona umefanya mambo mengi, umesaidia wanyonge, watu wamepata faraja. Lakini mimi nilikuwa na swali, umeandaa au umeweka utaratibu gani wa kupata mrejesho sasa kwa wale ambao walisaidiwa zile kero? Kwa mfano mtoto aliachwa Kigoma, watu wanaweza kutaka kujua kama ameshapata shule, kile kiwanja alichopewa mama yake na Mheshimiwa Rais kishaanza kujengwa. Tukipata ule mrejesho kidogo, inaweza ikafanya watu wengine wakawa na imani zaidi na Chama cha Mapinduzi. Ni hilo.
Ndugu zangu, mimi niseme hivi. Na wewe ulianza ziara una swali tena? Tufanye hivi.
Asante. Mimi naitwa John na toka Jambo TV, lakini kwa sababu nilipata kushiriki kwenye ziara yako mwenezi, naomba unipe ruhusa niulize maswali mengi kidogo. Swali la kwanza, mimi nitauliza yatokanayo na ziara kuhusu utekaji, swala la utekaji. Kabla ya ziara yako tulipata nafasi ya kufanya mahojiano na IGP na Waziri Masauni kuhusiana na kelele zilizokuwa zinapigwa na wananchi kuhusiana na watu kupotea na watu kutekwa, lakini kauli ya jeshi la polisi na ya waziri ilikuwa inataka Watanzania hususan pia si waandishi wa habari tusilikuze sana jambo hili kwa sababu ilifikia hatua Masauni akasema nani mwenye ushahidi kwamba kuna mtu kapotea au mtu katekwa. Kwa hiyo ikaishia hapo. Lakini mwenezi, mimi na wewe tumekuwa ziara kote tulikopita, hasa mikoa kanda ya Ziwa, tulikuta vilio vya watu kutoa ushahidi kwamba ndugu zao, majirani zao, mwingine akasema mume wake ametekwa na haonekani zaidi ya miaka miwili sasa. Ilifikia hatua na hadi wewe ukatoa machozi baada ya kuona maelezo ya wananchi. Na kwa bahati mbaya sana watuhumiwa wengi wa hivi vitendo vya utekaji na watu kupotea ni jeshi la polisi. Sasa swali langu mimi kwako, swala la uhai wa binadamu ni swala ambalo halihitaji compromise, na moja kati ya majukumu ya serikali ni kulinda raia na haki zao. Sasa swali langu mimi sasa kwa kama chama, je, haya mambo ambayo wewe mwenyewe msemaji wa chama umeyashuhudia mbele ya macho yako, wananchi wakilalamika, lakini kwa upande wa serikali pamoja na jeshi la polisi hatujaona a serious measure za kuchukua kuhakikisha kwamba matukio haya aidha yanakomeshwa, lakini kwa bahati mbaya serikali imekuwa ni watuhumiwa. Swali langu mimi kwa chama, je, CCM inaweza ikawa inawapenda kina Masauni na wasaidizi wake kuliko kusikiliza hivi vilio vya wananchi? Swali la kwanza. Swali la pili, kauli yako kuhusiana na haki, mfumo wa utoaji haki, na nashukuru Mungu leo pia katika press yako umeendelea kusisitiza kwamba kwenye nchi hii kwa sasa dhuluma imetamalaki. Makonda, ulitoa kauli ambayo ilileta sintofahamu kwa umma kwamba swala la upatikanaji wa haki hasa hasa kwa watu maskini katika nchi hii imekuwa ni kitendawili, hususan pale ambapo maskini hawa wanakuwa wanagombania hiyo haki na watu wenye fedha. Sasa swali langu kwanza, kwa kauli hii Hauoni kwamba unawathibitishia wananchi zile rumors au yale maneno kwamba matajiri ndio hello? Matajiri.
Kuna watu wanakuhujumu nini? Au twende kwenye sikiza Marwa.
Sawa.
Wewe usinitengenezee njia ya kutoka. Wewe piga unapotaka.
Sawa.
We gonga mahala, mimi nitatoka tu.
Swali langu mimi kwa kauli hii, wananchi waamini kwamba serikali hii ambayo inaongozwa na CCM ambayo wewe ndo msemaji wake imewekwa mfukoni na matajiri hususan katika eneo la utoaji haki? Swali la pili, swali B kwenye hilo swali la pili,
Twende tu.
tunafahamu mfumo wa utoaji haki unaongozwa na mahakama. Watendaji wakuu wa mahakama kuanzia jaji mkuu wanateuliwa na kiongozi wa nchi ambaye ni rais, ambaye kwenye hiki chumba tulichokaa ni mkuu wa hii taasisi. Swali langu mimi kwako, CCM, position ya CCM katika jambo hili ni ipi na tunakwendaje mbele? Swali la tatu, swali la tatu kipengele cha kwanza, swala la bunge.
Unajua wewe waambie kitu. Hamwezi kupata chama kingine. Hiki chama unaongea mpaka unafika mwisho. Kwa sababu mwenyekiti wetu katufundisha 4R, moja wapo ni kuvumiliana. Si ndio eh? Kwa hiyo najua sasa hivi mko live vyombo vingi na kila
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
chombo kina utamaduni wake, principles zake na nini, lakini naomba tumvumilie kwa sababu majibu chama tunayo. Kwa hiyo tusipomvumilia tutawapa room watu wengine kubadilisha story. Lakini sambamba na hiyo, kama nilivyosema mwishoni hapa na habari moja nzuri na tamu kwa Watanzania. Kwa nataka tumalizane na hili jambo alafu tuweze kuimalizia hiyo habari.
Swali la
Twende chap chap Asamalwa.
tatu, uwajibikaji wa bunge. Mheshimiwa Makonda, bunge letu limekuwa likionekana ni kama ni sehemu ya watawala, sehemu ya serikali. Limeshindwa, watu wanalituhumu bunge limeshindwa kusimamia serikali kuhakikisha kwamba changamoto za wananchi zinatatuliwa. Sasa swali langu mimi, wakati wa sakata la umeme kwenye kikao kilichopita cha bunge, serikali ilikuja bungeni ikatoa kauli kwamba mwezi wa 4 swala la umeme litakuwa limekwisha. Bunge ambalo ni chombo cha wawakilishi cha wananchi kupitia kiongozi wake spika wa bunge akasema anaongeza mpaka mwezi Juni, anaongeza mpaka mwezi Juni swala la umeme liwe limetatulika. Sasa wananchi wanauliza, serikali imekuja imesema kwamba mpaka mwezi wa 4 swala la umeme wananchi hawatakaa gizani. Bunge ambalo ndo wawakilishi wa wananchi linakuja linaiongezea serikali miezi miwili ya kuwaweka wananchi gizani. Katika mazingira haya, ninyi kama chama, je, swala la uwajibikaji wa bunge unalionaje? Je, ni kweli bunge letu limefikia mahali kwa sababu labda linaongozwa na wabunge wengi wa CCM kuwa mfukoni mwa serikali mpaka kiasi inatokea hivyo? Swali la 4, party supremacy. Watu wengi wanaokosoa ziara zako wanajaribu kuonyesha kwamba chama au Makonda amekuwa ndio alfa na omega, kwamba anachokifanya Makonda kuwafokea watendaji, kuwahimiza watendaji wafanye kazi, kuonyesha kwamba kuna matobo ndani ya chama, ndani ya serikali, sio wajibu wake, kwa sababu tumeshatoka kwenye zama za chama kushika hatamu. Kwa sababu hata nakumbuka Mbowe alisema Mwanza kwamba hiki unachokifanya Makonda, enzi za chama kushika hatamu, Enzi za chama kukikoromea serikali zimeshapitwa na wakati, kwa sababu bunge ndiyo linapaswa kuisimamia serikali.
Sasa hapo hapo Marwa, ngoja, mimi ndo nimekupa muda, wala usio na pressure.
Sasa ngoja nimalize, ngoja nimalize kiongozi.
Hapo hapo ndo naanza kunichanganya. Huku umenihoji maswali yote, chama mnasema nini juu ya watu kupotea? Chama mnasema nini juu ya watu ya kauli ya umeme? Hasa hivi tena unakuja kunihoji. Sasa hapo kwa mfano hapo unataka nani akupe jibu?
Tuendelee tu tanijibu. Ngoja nimalize.
Ndio nataka hapo hapo mimi nakupa nafasi ya kuongea na bado nitakulinda, muda wako upo. Maswali yote ulioanza nayo, la kwanza A B, la pili A B C, la tatu A na B, sasa hivi kwa la nne, yote unataka chama kikupe majibu, si ndio? Alafu unakubaliana tena na watu wanaotaka tena chama hicho kisijue hayo majibu unayotaka.
Sijasema nimekubaliana nao.
Okay.
I'm asking your comment on that.
Ba sawa.
Na la mwisho, swala la haki.
Sawa.
Tunafahamu serikali ilichukua hatua za kutaka kureform mfumo wa utendaji haki. Ikaundwa tume. Tume ikawasilisha ripoti yake. My concern ni kwamba katika mazingira ambayo hata chama kinakiri kabisa swala la haki imekuwa ni problem, kwa nini serikali mpaka sasa hivi tunaelekea mwaka mzima implementation ya maelekezo au ushauri wa Tume ya Haki Jinai imekwama wapi na nini kinaendelea, ukizingatia swala la haki imekuwa ni tatizo kama ambavyo wewe umeaddress. Mimi nilitegemea jambo hili litakuwa limeshakuisha ili wananchi wapate haki zao. Asante, nikipata nafasi wakati mwingine nitauliza.
Nafasi hiyo ndio ya kwako hiyo. Jamani, kwanza poleni na joto. Na nimeomba mlango ukifungwa angalau hizi AC. Najua tukiwasha fan tena mlio utatufanya huku kwenye microphone tusiweze ku. Kwa hiyo tuvumilie tu tumalize, si ndio mapenzi yenyewe haya? Haya, maswali yote kwanza nimeyapokea kwa mikono mikunjufu na
Mheshimiwa, kuna swali hapo.
niwashukuru sana watu wote walioweza kuuliza maswali. Lakini sambamba na hilo, maswali yote ukiyasikiliza vizuri unapata maswali makubwa mawili. Yote ukiyasikiliza unapata maswali makubwa mawili. Moja, unapata swali linalotaka sustainability ya utoaji wa haki. Je, jambo hili ni sustainable? Uendelevu wake. Na uendelevu wake ni pana, ndani yake utakuta uendelevu wake katika idara zote. Mmoja amesema hapa labda ameona wizara moja tu. Tumetoa tu taarifa kwa kifupi, lakini kwa sababu taarifa ni pana kiasi kwamba ziara ya mikoa 23 ukitaka kuichambua hapa maana yake utajikuta hata hatuwezi kutoka. Kwa kwangu mimi ukia group unapata picha hizo mbili. Moja ni hiyo, jambo hili ni endelevu, watu wanatengenezewa mazingira gani ya kutoa na kufikisha kero zao ili waweze kupata haki yao kwa wakati. Alafu jambo la pili ni uwajibikaji tu, kwamba is it true watu wako tayari kuwajibika kwenye nafasi zao. Sasa ninaweza kuyajibu kwa ujumla, lakini nianze kwa kukumbuka nukuu ya Daktari Samia Suluhu Hassan alipokuwa kwenye msiba wa mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, wakati anatoa salamu zake za pole kwa taifa, kwa familia na kwa chama chetu. Moja ya neno alilolisema kwenye hotuba yake ni kurejea kumbukumbu ya barua ya mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, hayati Ali Hassan Mwinyi, wakati anamwandikia rais kuomba kujiuzulu. Na Daktari Samia aliamua kukoti yale maneno, akasema, naomba kukoti. Mojawapo ya quotation aliyoitumia Ni kwamba hayati Mzee Mwinyi alionekana kukubali ya kwamba japokuwa sikuwepo kwenye eneo, lakini jambo hili limetokea kwenye wizara yangu na mimi nilipaswa kulijua na kulifahamu barabara. Daktari Samia akaenda mbele zaidi akasema, je, watendaji mlioko huko kwenye mawizara mnazijua wizara zenu? Mnawajibika kikamilifu? Maana yake it was a question of pause, ya kwamba kila mtu atafakari tunapomwenzi na kumkumbuka mzee wetu Ali Hassan Mwinyi kwa kazi alizozifanya na heshima na ungwana alioonekana kuwa nao. Je, sisi kwenye nafasi zetu na ofisi zetu tunafanya nini? Sasa kwa kurejea maswali yenu, ningeomba sauti ingepunguzwa ili kwa kurejea maswali ambayo waheshimiwa waandishi wa habari mmenihoji, nikianza na wa mwisho. Tume ya Haki Jinai haiwezi kufanya kazi na mifumo yake ikatokea majibu yake overnight. It's a process. Yaani sayansi ya maisha ya watu is not a plug and plug off. Yaani kwamba unaweka kama switch kwamba ukisha pap. Kwa sababu unaweza kupata tume ikafanya kazi. Ukishamaliza kufanya kazi itatoa ripoti. Ikishatoa ripoti, ile ripoti mnaenda kuiangalia zile sheria. Zile sheria pia zinahusu mifumo au structure za kiutendaji. Na ndio maana ndani yake unaona kuna polisi walikuwepo katika upande wa ripoti na timu ya haki jinai. Kuna watu wa mahakama, kuna watu wa TAKUKURU, kuna watu wa vyombo vingine mbalimbali. Vyombo vyote vile vinavyohusika na utoaji wa haki viliundiwa tume yake. Transformation is not overnight, it is a process. Kwa hiyo baada ya hapo ripoti inapokuja lazima sasa tuangalie, je, tunataka kuleta mapendekezo ya mfumo gani? Alafu yale mapendekezo yanaangaliwa, je, yatakuwa na sheria za namna gani? Alafu zile sheria zinakuja kuangaliwa kanuni zinazotengeneza mpaka na a picture ya namna ya cooperate. Niombe tu wa Tanzania, dhamira ya Daktari Samia iko wazi kabisa kwenye hili jambo, na ningewasihi zaidi muangalie 4R zina reflect tabia ya rais tuliye naye. Hakuna asiyejua rais wetu ni mvumilivu wa kiwango kikubwa, na nyinyi wote mnaoangalia hata hotuba zake utaona utulivu wake wa hali ya juu. Maana yake huwa hayaendei mambo kwa pressure. Wako watu wengi huko duniani wamefanya mabadiliko ya mifumo, wamefanya mabadiliko ya sheria, wamefanya mabadiliko ya miundo, lakini mwisho wa siku baada ya mwaka mmoja wanataka tena kubadilisha, baada ya miaka miwili wanataka kubadilisha. Maana anajipa muda na timu inajipa muda kufanya kazi nzuri. La pili, sisi tuna maelekezo aliyotoa mwenyekiti wetu wa chama juu ya sekta ya umeme. Sasa kujua sehemu fulani kasema kauli hii, mwingine kasema kauli nyingine, la hasha. Kwa mwenyewe shahidi. Waziri wetu wa nishati na naibu waziri mkuu katupa taarifa ya kinu chetu namba 9 kama sijasahau, kimeshaanza kuingiza umeme kwenye grid ya taifa. Na leo hii asubuhi kabla sijaja hapa nimeongea na naibu waziri mkuu wa nishati, upungufu unazidi kushuka kutoka kwenye megawatts nyingi tulizokuwa nazo. Leo tuna upungufu wa megawatts karibia 70. Na ndio maana katika taarifa yake alisema ni almost tumefanikiwa kuingiza umeme katika grid ya taifa, ambapo ni sehemu ya uzalishaji, kuna sehemu ya usafirishaji, alafu kuna sehemu ya usambazaji. Na hapa alituambia kabisa zaidi ya asilimia 80 mpaka 85 ya tatizo la umeme kupungua katika nchi yetu. Nyinyi wote ni mashahidi. Na sisi kwa upande wa chama tunajiandaa kuja na ripoti kamili ya kazi inayofanywa na Daktari Samia pale ambapo tutaona kile ambacho amekielekeza kimetekelezwa, na tutawaambia Watanzania. Mimi na uhakika ni rais na mwanamke wa kwanza katika bara letu la Afrika anayekwenda kuvunja rekodi ya kuipatia taifa lake umeme wa hakika.
Na rekodi hii itasumbua sana mataifa mengine duniani. Lakini swali lako la tatu ambalo umeuliza, tumeenda kwenye ziara, tumesikia wananchi. Ndio fursa walioipata CCM. CCM imewapa wananchi kusema kile ambacho kinawakera. Kama alikuwepo wa ardhi, kama alikuwepo wa kutekwa, kama alikuwepo wa kama aliyekuja pale mtoto wake amelawitiwa, kama aliyekuwepo wa kudhulumiwa kwenye biashara zake, kila mtu amepewa nafasi na fursa ya kusema. Kwa nini tumefanya hivyo? Kwa sababu chama hiki ni chama cha wananchi. Kama wananchi hawawezi kusema kwa chama chao, wakasemee wapi? Sisi tukiyapokea yote, ndio pale tulikuwa tunamtafuta mwenye sekta husika, kama ni mkuu wa wilaya, kama ni mkurugenzi, kama ni nani. Na ndio maana nimetoa taarifa hapa ya kwamba ripoti yetu isingekuwa hii misiba miwili na watatu wa mjumbe wa kamati kuu yetu, maana yake tungeshamaliza. Kwa baada ya misiba kutokea, mambo yakawa yameingiliana, ratiba zikawa zimevurugika, lakini timu iko inaandaa na tutampelekea mwenyekiti wetu wa chama, lakini pia tutampelekea katibu mkuu wetu, na watatoa maelekezo
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
mahususi kwenye maeneo husika, yale ambayo sisi kwenye nafasi yetu hatukuweza kuyapatia majibu. Naunganisha kwa ndugu yangu ya kwamba anataka kujua hata Alhaji imefikia wapi. Niwashukuru sana Wasafi, waliposti mpaka na picha zake akiwa yuko shule na t-shirt yake na mpaka amevaa na sweta lake na nini, lakini walionyesha pia walimpeleka mpaka benki mkuu wetu wa wilaya pale Kigoma mjini. Afanya kazi nzuri, na ramani ya nyumba imeshakamilika, wanamalizia hatua za kukamilisha hati, kwa sababu hatutaki tena mambo ya kusema jenga hapa alafu baadaye waseme tuta process hati. Inawezekana kesho watu wema wakawa hawapo, wakaja watu wengine wakasema ulijenga kwenye eneo fulani. Hatutaki kuwa sehemu ya uharaka unaoenda kuondoa haki ya mtu baadaye. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba mambo yote haya mnayoyauliza yameibuliwa na CCM. Ndugu yangu John amesema sasa kuna wengine wanahoji, wale wanaohoji ni ndugu zangu wale. Sasa wangehoji nini kwa mfano? Eti wana habari, mimi naulizeni. Nataka wale kaka zangu wahoji nini kingine? Wameenda mahala mpaka wanasema Makonda anabeba watu, Makonda anaamrisha watu wajae kwenye mikutano yake. Sasa naambia basi wenyewe amrisheni watu. Wamefanya matembezi yale ya mshikamano kwenye mikoa minne. Watu waliowakusanya kwenye ile mikoa minne hawatoshi kwenye mkoa mmoja tu waliokusanya. Yaani ukienda tu pale Mbeya jiji pale, ukaangalia wale watu waliokuja kwenye uwanja wetu, waliojaa kwenye mkutano na wao waliozunguka nao wote ukiwachanganya hawafiki hata nusu. Sasa unataka wahoji nini? Hawezi kuhoji kitu kingine. Na ningeomba tu ile ambalo sikuwa halikuwepo kwenye ratiba yangu, na mimi najizuia sana kukaa kuwaongelea watu ambao kimsingi sioni kama kuna shida yote. Yaani ndugu zangu wale, kaka zangu wale wa Chadema na vyama vingine, sina sababu hata ya kuwaongelea. Wanafanya siasa, siasa ni maisha. Tutashindana kwa hoja. Kazi kubwa itakuwa ni wananchi wanapima kile walichosema. Nimeona vitu vingi sana. Nimeona mwanasheria wetu kakangu Tundu Lissu anaongea vitu yani unprofessional kabisa. It's totally unprofessional. Yani huwezi kujua kama ni mwanasheria aliyesomea sheria. Lakini bahati nzuri amepata umaarufu kwenye nchi hii, basi akikaa kwenye microphone pale anasikilizwa. Lakini wanasema huwezi kumhukumu mtu ambaye hujawahi kupata nafasi ya kumsikiliza. Sasa a lawyer anasimama anatoa hukumu kwa watu na kuwapa hatia watu, wakati ukimuuliza hivi, nimesikia, nimesikia. Sasa wewe kweli mwanasheria unaishi kwa kusikia? Umesikia upande upi? Nimesikia upande mmoja. Alafu it's totally unprofessional. Kwa hiyo najua kakaangu Tundu Lissu kuna changamoto anazopitia, na kama mtu mzima lazima umtambue mwenzako shida anayopitia.
Na unaelewa anayoweza kuyasema yanatoka kwenye motive. Kwa hiyo wale wote wanaonisema na kubaki kuniataki mimi personally wanasahau kazi yangu. Ukimchunguza mmoja baada ya mwingine, unajua huyu ana changamoto hii anayopitia na hali yake ya sasa ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tunavumiliana, na rais wetu ametufundisha tuwe na uwezo mkubwa wa kuvumiliana. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri, na ndio maana hutasikia mimi nahangaika kujibishana na hilo la kuwa bana watendaji watoe majibu kwa wananchi kwao eti linawakera. Yaani kweli upande mmoja unataka kuonekana wewe mtetezi wa wananchi, kwa wananchi mnanyanyaswa, mnaonewa, mnakandamizwa. Akitokea mtu anataka msiokandamiza wananchi, huyu naye katokea wapi, ana mamlaka gani? Sasa kwani mnachokitaka ni kipi sasa? Mnataka wananchi wabaki kwenye hiyo hali tu, wasipate mtu wa kuwatetea, sauti zao zisisikike, wasipate haki zao. Ukiwakuta yani wakasema mama, kaka zangu jamani, mbona mnatuchanganya? Yaani huelewi leo wanasimamia kitu gani, kesho wako kwenye. Na ndio maana ukifuatilia trend utaona kila mara kuna mabadiliko, kwa sababu agenda inatokana na matukio. Sasa a political party haiwezi kuwa ni chama cha matukio. Chama lazima kiwe na policy mara, kiwe na sera zinazo kwa Kiswahili sera fasaha, kiweze kushawishi watu na watu waunge mkono. Kwa hiyo chochote utakachokifanya wao watakitafutia namna ya kuonekana. Kakangu mwingine ambaye ni rafiki yangu sana, nikamsikia amekaa kwenye, anasema unajua mikutano ile inatumia ni budget. Hii ya kwenu inatumia nini sasa? Kwa sababu wao ndio wanaongoza sasa hivi. Yaani Mungu alivyo ajabu bana. Chama cha CCM chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan sasa hivi akisombi watu. Lakini eti Chadema sasa ndio nasomba watu. Hii kuna maajabu kwenye hii dunia. Wenzangu pale bidi wasombe watu na nini na kuweka na mabendera yale, yale ni kutengeneza hofu ya kwamba tupo. Sasa mimi nisingependa kuwa ajenda wala kuwasemea, wache wananchi ndio wataamua kwamba wananchi wana shida, wakija CCM wanapata majibu yao. Wakija CCM, CCM itawaita viongozi husika, watapata majibu yao. Wao wabaki kusema tu leo hiki kesho kile, na nimepewa taarifa wana mkutano wao. Sisi kwa mapenzi mema kabisa kama Chama cha Mapinduzi tunatakia kila laheri kwenye mikutano inayoendelea. Mimi na imani tunahitaji ushindani wa kisiasa, lakini tunahitaji staha pia. Hata walipokuwa wanaongea siku ile pale Arusha kumsema rais wetu ambaye amewapa na huo uhuru, mwenyekiti wetu wa chama, wanatumia maneno ya kebei, ya dharau, haina hata heshima kwamba mwenzenu mbona anawastahi, hajawahi kuwajibu, hajawahi kutuba, sababu vijana wake tuko wengi tu. Na mimi nawaambia kadiri ya namna wanavyofanya siasa zao, wakizifanya kuwa mbaya, watafanya wengine wavumilivu nao washindwe kufanya nini? Kuwa wavumilivu. Lakini wakifanya siasa za ushindani, weka hoja, si tuweke hoja. Na ndio maana nimesema mwaka huu sisi tuna season 5. Episode 1 season 3 imeisha, tutaingia season 2, tutaenda mpaka 5. Nao wapange za kwao. Alafu tutakutana barabarani, tutashawishi watu, kila mtu atapata watu wake. CCM oye. Nimalizie tu kwa kusema hili eneo la kusikiliza na kutatua changamoto za wananchi ni jambo endelevu. Ndio msingi wa chama chetu, na siku zote nasema Chama cha Mapinduzi jukumu lake ni kuwa sikio la wanyonge na sauti ya Watanzania. Kitaendelea kusimamia haki za watu wote bila kubagua na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata haki kwa wakati. Baada ya kusema hayo, naomba mniruhusu niseme jambo langu la mwisho.
Mheshimiwa Mwenezi, nakupendeza kabla hujahamia kwenye hiyo hoja.
Ndugu yangu, kuna watu huko wengine wamekosa nafasi ya kuongea.
Nusu dakika tu, nusu dakika.
Mpe. Endelea tu wakati microphone inakuja ili
Wiki iliyopita tumemsikiliza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoani Arusha, Mzee Sabaya, akiwahutubia wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Monduli ya Longido, akisisitiza sana wananchi wa Monduli hasasa wa Longido hasasa Wanamanga watakaoichagua Wapinzani au watakaowashabikia wapinzani hawatapelekewa huduma za kijamii hususan maji, na akamwelekeza kabisa mkuu wa mkoa kwamba ukienda kwa hao watu ambao watakuwa wameichagua wapinzani, hata Rais Samia hatakuvumilia. Hiyo ni kauli ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha. Tunaomba kauli sasa ya CCM kupitia wewe msemaji wake kwamba hii kauli ndiyo msimamo wa chama au ni msimamo wa CCM mkoa wa Arusha, kwa sababu tuna ushahidi kwamba hata huko alikokuwa anazungumza Longido, kwa sasa kuna matatizo ya maji, japokuwa watu walio madiwani ni madiwani wa CCM. Tunaomba position ya chama kwenye jambo hili.
Sasa Marwa hapo kuna hebu turudi kwenye taaluma yako kama mwanahabari. Bahati nzuri umepata bahati ya kukutana na akili kubwa kuniwekea kitu cha kutamka na kubadilisha mkutano huu ukahutubia wewe. Kwanza umetuletea clip ambayo hatuna, umeitafasiri wewe ambayo sisi hatujaiona, alafu hatujui mwanzo wa maongezi yalikotokana na nini, hatujui kama ilikuwa ni sehemu ya kibwagizo au sehemu ya utani. Alafu hapa hapa tena mimi nianze kutoa kauli ya chama, uone kama vile unataka kunipeleka njia ambayo haina nauli. Unajua wakati mwingine mimi nafahamu mkutano huko live, kwa hiyo unaweza kukuta kuna wanasiasa wengi huko wanafuatilia na wangetamani kuchomeka chomeka vitu afu baadaye waone chama hiki kina misingi mizuri sana. Na mara nyingi clip hata kama ikikatwa kipande lazima ujue msingi wake, imetokea wapi, hoja ilikuwa ni nini, kikao kilikuwa kinahusu nini, walifikiaje, kulikuwa na dhana gani. Na mimi sitaki kuwa kama yule mwanasheria kaka yako ambaye hataki kusikiza upande wa pili, ameona tu clip hatajaelewa anaruka nayo. Huku ni brain kubwa. Kwa hiyo naomba tusimchafue mwenyekiti wetu wa mkoa, lakini pia tusibadilishe dhana kubwa. Ni vyema ningekushauri Marwa, namba ya mwenyekiti wa mkoa wa Arusha huwezi kuikosa. Unaweza kumpigia tu yeye mwenyewe kamuuliza, samahani mheshimiwa mwenyekiti, tumeona hii kauli. Je, kuna jambo gani kwenye hii kauli au ni
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
kweli ilivyotoka au kuna jambo jingine? Itakuwa umetumia nafasi yako vizuri zaidi na ni busara kubwa kuliko kuja kumuuliza mwenezi taifa hapa hapa mbele aanze. Sasa na mimi nitafute basi clip. Alafu nimtafute kwanza na mwenyekiti. Alafu pia ni share na katibu mkuu wangu Dr. Emmanuel Nchimbi. Alafu kwa sababu kuna taratibu, huyu ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Ni mjumbe mkubwa na ni mwenyekiti na msemaji mkuu wa chama katika ngazi ya mkoa. Kwa hiyo sio wa kutoka tu na kuanza kusema. Nimeeleweka vizuri ndugu zanguni? Mmenielewa eh? Nafikiri hata wanaosikiliza huko ambao wamemtafuta Marwa nao watakuwa wameelewa, si ndio? Mambo ya siasa bana. Unaweza kachomekea tu kitu hiko kama sasa unajua. Lazima utambue pia misingi ya habari. Hapa penyewe mimi nimeongea mambo mengi. Anaweza akata mtu kwa kipande akapeleka, alafu mheshimiwa unasemaje? Sasa kama kichwani na yeye unakuta kama wale ndugu zangu kule kuna phobia inaendelea sasa karuka nayo, alafu mnajikuta mnaanza kushangaana tena. Sasa kwani ulikuwa na maana gani? Mimi sasa mbona kuniuliza? Sasa mimi niliona tu. Basi samahani, samahani, umeshaharibu image ya jambo husika, si ndio? Ndugu zanguni, jambo langu la mwisho ambalo hili linatokana na msingi wa katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi, ilani yetu na matakwa na mahitaji ya hali ya sasa. Itakumbukwa kuwa mama yetu mpendwa na rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama amekuwa mstari wa mbele kulipatanisha taifa, kuleta faraja, na matumaini, lakini pia kumsikiliza kila mtu na kumpa nafasi ya kushiriki katika kujenga Tanzania yake katika sekta yake bila kujali kipato, elimu, nafasi wala dini na kabila lake. Lakini sambamba na hilo, mtakumbuka kwamba ziara yetu hii imeibua mambo mengi na kuonyesha kiu ya wananchi kuongea na viongozi wao na kupata faraja pale ambapo wanapopata nafasi ya kukutana na viongozi wao na kupata majibu. Lakini pia Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa majonzi makubwa na masikitiko makubwa alionyesha kuumia na kuhuzunishwa na kifo cha mzee wetu na kufika hatua ya kufananisha ya maktaba imeungua moto. Moja ya jambo ambalo mzee wetu hayati Ali Hassan Mwinyi alilifanya katika utawala wake akiwa rais wa nchi na mwenyekiti wa chama, aliamua kutenga siku moja kwa mwezi kuja hapa Lumumba na kuwapa nafasi wananchi ya kuwasikiliza mmoja mmoja. Ni nafasi adimu na ni nafasi ya kipekee ya kumua mkuu wa nchi kuamua kufanya hivyo. Kwa kuwa mama yetu na mpendwa wetu na rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama Daktari Samia Suluhu Hassan ni muumini wa masikilizano, na kwa kuwa ametuelekeza sisi kama chama katika nafasi yetu ya kwenda mikoani na kuwasikiliza wananchi na wale tunaoweza kuwapatia majibu, kwa mapenzi yake ameamua na kulizia kutenga siku moja kwa mwezi kuja katika ofisi zetu za Lumumba ama Dodoma ikimkuta yuko Dodoma, ama Zanzibar ikimkuta yuko Zanzibar, kuwasikiliza wananchi bila kujali kipato, elimu, fedha, kabila, ukoo wala connection. Ameamua kufanya hayo akiwa na maana kubwa nyingi, lakini tatu kubwa leo niziseme. Moja, kudumisha na kuzilisha kwa vitendo ya kwamba anataka viongozi aliowateua wasikilize na kutatua kero za wananchi. Kwa mwananchi atakayepata nafasi ya kumuona Daktari Samia na mwenyekiti wetu wa chama katika ofisi zetu za chama Dodoma, ikiangukia Dodoma au Dar es Salaam au Zanzibar, atamueleza kama alienda kwenye ofisi ya serikali na akupatiwa majibu, ili ajue watendaji wake kama wanafanya kazi au wanakula mshahara bure. Sababu ya pili ni ya kumwenzi mzee wetu Ali Hassan Mwinyi aliyekuwa na utamaduni huu wa kuwasikiliza wananchi, na kwa kuwa yeye ni mwanafunzi wake ameamua kufanya kwa vitendo yale mema mengi ambayo mzee wetu na hayati Ali Hassan Mwinyi aliyafanya. Lakini jambo la tatu, kwa mujibu wa ilani yetu ya chama chetu na katiba yetu, imetupa nafasi ya kutumia vyeo vyetu kwa manufaa ya wengine. Daktari Samia ameamua kukitumia cheo chake kupata nafasi ya kuongea na mwananchi mmoja mmoja. Kwa pamoja na ziara ambazo tutazifanya sisi wasaidizi wake katika chama, yako yale ambayo tutamletea moja kwa moja, lakini mwananchi atakayetaka kumuona katika hiyo ratiba atakayokuja kuitangaza atalazimika kuwa na taarifa ya kula alikokwenda, alafu jambo lake alikupatiwa majibu. Kama mnakumbuka hapa msingi wa mwanzo nimesema watu wengi wanasikilizwa au wanasikiliza lakini hawatatui. Daktari Samia anataka watendaji wa serikali waliopewa nafasi watatue kero za wananchi wao. Nyinyi wote tuenda ziara, mmeona kero nyingi zinatatulika na zingine ni jambo la mawasiliano tu, lakini ugumu Wa upatikanaji wa watu katika ofisi zao, kuto kuchukulia uzito shida za wananchi, kuendekeza rushwa wengine na uzembe, imefanya mlindikano wa malalamiko na maumivu ya wananchi yawe makubwa wakati wangeweza kuyatatua kwa wakati. Kwa salamu kwa watumishi. Sasa umefika wakati mzuri ambao Mungu aliupanga. Wewe ulioko ofisini ambaye mwananchi unamdharau, atakapofika kwa Daktari Samia akasema ya kwamba nilienda kwenye ofisi ya fulani.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.